Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kutufuatilia. Endelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, endelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu. Sasa na taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Mnyama Simba Lunyas na kile ambacho kimsingi kinaendelea kuhusu sakata la Clatous Chota Chama. Simba wana mchezo wa ligi kuu ambao kimsingi wanaocheza kesho dhidi ya Mashujaa uwanja wa Lake Tanganyika. Na kama una kumbukumbu nzuri, siku za nyuma klabu ya Simba ilitangaza kuwasimamisha nyota wake wawili, Clatous Chota Chama lakini pia Nasoro Kapama, na leo wamekuja na taarifa ikiwa ni taarifa kwa umma wakisema kwamba tayari wamemsamehe kiungo wa futiboli, kiungo wa mpira Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Na taarifa hii kwa umma inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Simba wanapenda kuwaarifu wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kuwa wamemsamehe mchezaji Clatous Chota Chama. Hatua hii imekuja na imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika wa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikaridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilichoko mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC, na klabu ya Simba inaendelea kutia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara, lakini nidhamu ni moja ya tunu za klabu ya Simba. Hii ni taarifa ambayo imetolewa siku ya leo na imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba leo tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Taarifa kwa umma na maoni yamekuwa mengi pia kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Oscar Oscar, mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya michezo, amesema kwamba hii taarifa inawatesa sana kijani, yekaandika hivyo. Lakini pia Juma Ayo anasema kila laheri, naye pia akaweka maoni yake pale. Kerima Story tu anasema wanaoumia ni na hii taarifa ni majirani, ndio ambao wanaumia zaidi na hii taarifa. Comment ziko nyingi sana hapa, lakini Clatous Chota Chama amesamehewa na klabu ya Simba na sasa ataendelea kuitumikia klabu ya Simba kuanzia mechi ya kesho dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika Kigoma, shughuli ikifanyika saa 10 kamili za jioni. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, wewe wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Lakini kama unataka kuwa mwamba barabarani, basi hakikisha kwamba unakwenda kusoma mafunzo ya udereva pale Mkuyuni, kwa maana pale Nyota Driving School. Jifunze namna kuwa mwamba barabarani, kuwa dereva bora. Magari binafsi unaweza ukapata nafasi ya kujifunza, lakini pia bajaji, pikipiki, magari ya abiria, kuendesha viongozi na mambo mengine kama hayo. Asante, uwe na wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.